Kwa majina yangu naitwa Omari Nurdini Kikoti. Mimi kwa kweli ni mkazi wa Moshi mjini, nafanya kazi barabara hii ya Manyema, lakini kwa hii hali ambayo inavyoonekana hapa, hii hali sio nzuri. Serikali yetu inapambana sana, Mama Samia tunamshukuru sana, anapambana kila siku kwa ajili sisi wananchi wake tukae sawa na tusipate magonjwa yasiyoeleweka. Hii hali sio nzuri kila mahali, watu wanateseka, harufu ni mbaya, magonjwa yanatokea hapa, kipindupindu, presha, watu hawalali usiku, maradhi yasiyoeleweka. Hii hali haifai. Tunaomba serikali ipambane au manispaa Moshi mjini kama ameshindwa, si tufanye wenyewe. Mbona kila siku tunatoa shilingi 1000 moja? Kila mtu anatoa shilingi 1000 moja kwa ajili ya usafi, lakini watu wanaangalia uchafu kama hauoni.
Manispaa kama hivi wanatufata, hatuna sare kama hivi nilivyovaa. Wametufata jana hapa, bahati mbaya nilikuwa sina kofia wala apron. Wakanipiga faini shilingi 50,000. Lakini dampo tunakosa sehemu ya kupumua, linanuka kila panapokucha. Hatuna sehemu ya kulia chakula, tunauza mama ntilie hapa. Dampo linajazwa hapa, linajaa kila siku, wanakuja kutoa kwa muda wanaotaka. Lakini wakija wanatufuata mama ntilie, hatuna apron, hatuna viatu kama hivi. Kama jana mida saa 3 wamenifuata hapa wakanishika, nikaenda nikatoa faini shilingi 10,000 kwa sababu sina kitambaa cha kichwa wala apron. Lakini dampo linanuka, maji yanatiririka mpaka kule. Samaki zinatolewa matakataka na mwagwa hapo, dampo linajaa, wanakuja kutoa kwa muda wanaotaka.
Naitwa Fadhili Kamote, afisa usafirishaji katika maeneo ya Manyema sokoni. Hapa kero kubwa ni dampo. Yaani inafikia wakati mpaka abiria wetu wa bodaboda hawafiki kituoni kuchukua bodaboda kwa sababu ya harufu iliyopo hapa dampo. Na hata kula kitu wakati mwingine inakuwa vigumu kwa sababu harufu ni kali sana. Na ukizingatia kwamba hela ya takataka inatolewa ili manispaa waje kuchukua taka, lakini hawafiki kwa wakati. Na hatujajua zaidi kwamba shida ni nini. Kuna kipindi waligoma kwamba sijui dampo kweli likawa hakupitiki, lakini sasa hivi mvua zimepungua, nadhani patakuwa panapitika, ila bado hawafiki hapa kwa wakati. Kwa hiyo imekuwa ni kero kubwa sana kwetu sisi hapa, kiasi kwamba tunakosa wateja, wengine wakosa kuja kununua bidhaa kwa sababu ya harufu iliyopo.
Mimi naitwa Elirehema Mbise na ni mkazi wa hapa Manyema. Ni mfanyabiashara wa bodaboda hapa Manyema, ni dereva bodaboda. Lakini pia sisi bwana, kero katika hii Manyema ni dampo la Manyema. Dampo la Manyema limekuwa ni kero kama mwezi mzima sasa hivi, madampo ndo kama hivi yamerundikana, harufu. Mama ntilie yuko hapa hivi kuna mama ntilie hapa hivi wanapika chakula, kuna nzi ambao wanaweza wakatoka hapa wakaingia kwenye chakula, hayo tayari ni hatari katika maisha yetu. Kwa hiyo dampo la Manyema bwana limekuwa ni kero, harufu mpaka hapa nilipo kwanza kichwa kinaniuma kwa sababu ya ili dampo kunuka. Ukiangalia kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika eneo hili, wanatoa pesa kila siku, wanapitiwa wanachukua pesa ya taka. Nashindwa kuelewa kwa nini dampo linakuwa linajaa, hawachukui kwa wakati.
Mimi naitwa Habib Rashid Habibu, ni naibu katibu wa soko la Manyema. Changamoto ya dampo letu katika soko letu ni kweli zipo, na tunalifanyia kazi kama viongozi, na tunashirikiana na ofisi ya mtendaji ya kata Bondeni pamoja na halmashauri kuondoa hizi takataka zilizopo hapa. Kiukweli kama soko na sehemu kama hii ya biashara linaathiri sana wafanyabiashara wetu, lakini tunachowaomba, tunayo changamoto moja kubwa ya magari yetu ya kuzoa taka ambayo yamepata hitilafu, lakini tunaahidi kama kuanzia kesho ama kesho kutwa hili swala halitakuwepo tena.
Kumekuwa na changamoto ya taka katika manispaa ya Moshi. Na jambo hili kikubwa ni kutokuwa na ushirikiano mzuri baina ya wananchi pamoja na baraza la madiwani, kwa maana ya viko vikundi ambavyo tuliviandaa na kuviweka vya kiusafi, kwa maana ya kata ya Mawenzi, kata ya Bondeni na kata ya Kiusa. Lakini baada ya utawala wa mtu mwingine alivyoingia, kwa maana ya utawala mwingine wa Umea, akaviona vile vikundi, kwa maana akafikiri Juma Rebo anufaika. Lakini jambo hili limepelekea mji kuwa mchafu.
Lakini mimi kama mjumbe wa baraza la madiwani bado tuna haki ya kuendelea kupambana ili usafi urudi katika hali yake, sababu tunajua manispaa ya Moshi imekuwa ni tunu ya usafi. Tunasema usafi ni pride yetu, kwa maana ni tuzo letu. Kwa sisi kama manispaa tumekuwa wa kwanza mara kadhaa, lakini hivi juzi umeona tumekuwa watatu, baadaye tena umeona tumekuwa wa pili mwaka jana, mwaka huu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naona kama ni aibu. Kwa hiyo mimi naishauri halmashauri, kwanza tutafute wadau mbalimbali ambao watapewa tenda za kusimamia usafi katika manispaa ya Moshi, kama vile jiji la Mwanza, Dar es Salaam na Arusha na sehemu nyingine, ili tuwe tuna mtu wa kumbana moja kwa moja.